Amina kama uko na uhai. Sema amina kama umeelewa somo hili. Sema amina kama una imani ya kupokea. Sema amina kama unajua kwamba Mungu atakwenda kutenda makubwa ndani ya maisha yako. Ninatabiri kuwashinda maadui zako. Ninatabiri kuwashinda watesi wako. Ninatabiri kuwashinda wale waliokushinda katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza, pokea kuwashinda adui zako, pokea kuwashinda watesi wako, pokea kuwashinda wachawi, mizimu na waganga na mapepo na shida zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuwatawala, pokea kuwatawala, pokea kuwatawala katika jina la Yesu. Ninatamka wewe usiye na kazi, pokea kazi yako kuanzia leo. Wewe uliyefukuzwa kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Wewe uliyeachwa, pokea kukumbukwa kwa damu ya Yesu. Wewe unayetaka mtaji, ninaamuru mataifa, ninaamuru Mungu akuinulie mtu atakayekuletea mtaji wa biashara. Pokea nguvu ya kupata mtaji wa biashara katika jina la Yesu. Ninatabiri wewe ulioko kitandani, wewe usiyeweza, wewe unayesema namhitaji Bwana aniguse nipate uzima, kamata mahali unapoumwa. Hapo unapoumwa, kama unaumwa miguu, kamata miguu. Kama unaumwa tumbo, kamata tumbo. Popote pale unapoumwa, kamata mahali hapo, nitatangaza uzima juu yako. Ninatangaza, ninatangaza, wewe adui ulioweka ugonjwa ndani ya mtu huyu, wewe uliyeweka mateso ndani ya mama huyu, wewe uliyeweka mateso ndani ya kaka huyu, wewe uliyeweka mateso, ninaona vidonda vikubwa ndani ya kijana huyu katika miguu yake. Wewe uliyeweka haya mateso, ninatamka kwa jina la Yesu, toka mara moja, umwachie mtu huyu apate uzima. Ninatamka nguvu ya Mungu ikafute vidonda vyote, ikafute ugonjwa wote, ukafute mateso yote ya kila namna ambayo mtu huyu anayo sasa. Wewe adui uliyemlaza katika kitanda, ninaona watu wengine wako hospitalini wamelazwa katika vitanda, hawawezi, wanataka msaada wa Bwana. Leo neema imefika kwao. Wewe adui uliyetaka kuleta mauti kwao, ninafuta nguvu ya mauti katikati ya maisha ya mtu huyu, ninafuta nguvu ya mauti katika dada huyu, ninafuta nguvu ya mauti katikati ya baba huyu, ninafuta nguvu ya mauti katikati ya mwili huu. Uzima, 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 uzima ukarudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ninatamka upoke uzima, ninatamka upoke baraka, ninatamka upoke mafanikio, ninatamka upoke kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Acha nikuombee ndugu yangu. Baba, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Tazama Mungu, ninamuinua mtu huyu mbele ya uso wako, e Jehova, kama ulivyonituma kwa neno lako ya kwamba umefika wakati ambao tutawazuia waliotuzuia. Bwana, ninakusihi ukamjaze nguvu, ukamjaze tumaini jipya, ukamjaze neema mpya, ukamjaze nguvu ya kuwashinda maadui zake, ya kuweza kuwazuia waliomzuia, ya kuweza kuwazuia wanaoinuka kinyume chake, ya kuweza kuzuia magonjwa yaliyotumwa kinyume chake. Baba, ninaachilia mkono wako ulio hodari, ukamfunike dada, ukamfunike mama, ukamfunike kaka, ukamfunike kijana, ukamfunike mzee huyu, ukamfunike mtoto huyu, popote pale alipo, anaposikia na kutazama maombi haya, akapata uzima wa ghafla, akapate mafanikio ya ghafla, akapate kuinuliwa kwa ghafla, akapate neema ya ghafla, chochote alichokitaka katikati ya maisha yake. Ijapokuwa shetani alimzuia mara ya kwanza na akamzuia mara ya pili, kwa namna yoyote ile, hii ni mara ya tatu nimesimama nikiwa mtumwa wa Kristo, ya kwamba mtu huyu ninamuinua, ninamuinua maradufu. Hakuna adui atakayeshindana naye akafanikiwa kuanzia leo. Baraka za Mungu zikashuke juu yake. Pokea kazi, pokea ndoa, pokea mafanikio, pokea kuinuliwa, pokea heshima, pokea kibali, pokea vipawa, pokea kalama. Mungu akuinue kwenye huduma yako, Mungu akuinue kwenye kazi yako, Mungu akuinue kwenye biashara zako, Mungu akuinue kwa watoto wako, Mungu alete heshima katikati ya familia yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru nikisema amen, amen, amen. Ndugu yangu, ninakuomba uendelee kuangalia vipindi vinavyoendelea katika channel ya YouTube. Ni vipindi vizuri ambavyo vitakubariki. Ninatumaini ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, uzima Mungu ameuweka kwako. Unachotakiwa ni kuamini, maana imani ndiyo inayozaa mafanikio. Ukiona watu waliofanikiwa, ukiona matajiri mabilionea, ukiona watu wametoka kwenye magonjwa wamepata uzima, imani imechangia kuwapa uzima. Kwa hiyo usiache kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Unaandika Msalaba Media, ukiandika Msalaba Media hapo, Utaona hapo vipindi vyetu vikiendelea. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye channel yetu ya YouTube, unaandika Msalaba Media. Ukiandika Msalaba Media utaona Joyce Butale. Jina langu kama nilivyotangulia kusema ninaitwa Joyce Butale. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu 0714772644. Usiache kuangalia kipindi kingine cha ndoa wiki ijayo. Ubarikiwe.